Kuna kauli ya Ally Kamwe, tuseme kaandika Ally Kamwe, anasema ile gari ilikuwa inakusanya samaki huko ilikotokea.
Sasa wewe Uitegemea Ally Kamwe aipongeze gari ya Simba?
Unategemea kwa weledi unaweza kuipongeza kama ni nzuri ili nao wapate chachu ya kupata gari kama ile.
Hatuko huko. Unategemea Ahmed Ally ataisifia Yanga? Haiwezekani.
Mimi nadhani ni vizuri tukifikia huko kama mtu amefanya kitu kizuri.
Hatuwezi kufikia. Tukifikia huko tutakwenda kuua ule utani na ule ushabiki wa Simba na Yanga.
Lakini umeuliza swali hapa Cisco kuhusiana na hiyo IRIZAR, kwa nini ina nembo ya Scania? Umeelewa? Kwanza watu wafahamu kwamba IRIZAR ni gari ambazo
Yaani, Lugano, kabla hatujafika mbali, hii gari ambayo inasemekana ni ya Simba sio ya klabu ya Simba.
Unaelewa sio? Sasa nataka uniambie ni bidhaa gani, ni gari gani ambayo lipo lina brand mbili ambalo umesha kuliona.
Kuna kitu nilikuwa na kisechi hapa.
Sababu hata hiyo used ya IRIZAR haiwezi kuwa kama ni Scania mpya au basi nyingine si Yutong.
Yes.
IRIZAR ni kampuni ambayo iko classic. Ni kampuni ya juu, ni mabasi ambayo yamethibitika kutumika na timu kubwa barani Ulaya ambako tunajua most of the
Cisco, tuanze kwanza kupongeza jitihada ambazo mtu ambaye anatengeneza vifaa vya Simba, jezi za Simba, Jayrutty, anaitwa Jayrutty na anaitwa Joseph Rwegasira.
Ndio. Yes.
Joseph Rwegasira. Kwanza tuanze kumpongeza. Unajua kutimiza ahadi sio jambo dogo.
Very sure. Ninacho kitumaini buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ni nyingi kweli kweli, hatimaye IRIZAR ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za uhakika kweli kweli imeshawasili ndani ardhi ya Tanzania, iko bandarini pale, inachosubiriwa ni kutoka tu ile chata wekundu wa Msimbazi Simba waanze kutamba nayo. Sasa ungana nasi bwana, tuzungumze, maana taarifa nyingi kweli kweli zinazungumzwa, huku taarifa zinaeleza ya kwamba mbona imekuja used kabisa. Jamani, watu waheshimu maneno. Wengine wanauliza mbona ile gari ukizoom nyuma ni Scania? Sasa kwa nini walete Scania na IRIZAR? Tumezoea ni Mercedes. Inakuwaje bwana? Haya tutakwenda kuyafafanua hapa. Niko naye mwamba kweli kweli, Lugano Israel, Lugano Israel, Lugano Israel, mwamba kabisa. Uko vizuri
Mzee wa black and white. Mbona uhitaji hiyo?
Mzee wa black Lugano Israel, nyeusi, Du.
and white, nyeupe nyeupe, nyeusi havifanani hivyo vitu ndugu yangu. Nyeupe ni nyeupe tu.
Lugano Israel.
Ikiwa na weusi ujue ni doa hilo.
Uko vizuri?
Niko vizuri. God is good.
Bwana Isra, IRIZAR ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeshafika, ipo. Ndio taarifa ambazo zimeenea kwa kasi kweli kweli kwa sasa mjini. Lakini tuanze kwa namna ambavyo watu wameipokea kwa kusema ni IRIZAR ya kizamani, yani used kweli kweli. Lakini kama itoshi, watu wana zoom nyuma ile gari bwana ni Scania. Watu wanakuambia Scania na IRIZAR ni vipi jamani? Tushazoea IRIZAR inakuwa ni nani? Ni Mercedes. Inakuwaje namna hii? Hapo ndipo ambapo shughuli ama watu hawachoki kuanza kusemana wala kusemangana.
Kwanza Cisco, tuanze kwanza kupongeza jitihada ambazo mtu ambaye anatengeneza vifaa vya Simba, jezi za Simba, Jayrutty, anaitwa Jayrutty na anaitwa Joseph Rwegasira.
Ndio. Yes.
Joseph Rwegasira. Kwanza tuanze kumpongeza. Unajua kutimiza ahadi sio jambo dogo.
Very sure.
Na hata kama ni hatua ambayo inaelekea kutimiza ahadi, sio jambo dogo.
Kabisa,
maadamu kama umeahidi kitu kukifanya ni kukitekeleza, si ndio? Kuhakikisha kwamba kinafikia kama ambavyo watu wanavyotaka. Lakini wakati ukizungumzia hiyo IRIZAR ambayo tunazungumza sasa hivi, mimi nilitoa za ndani toka jana kuhusiana na hiyo basi. Kama mtu ukipita kwenye akaunti yangu ya Instagram kama Lugano Israel underscore like, utaona nilitoa za ndani kabisa kwamba bwana kuna gari inakuja ya Joseph Rwegasira, kwa maana Jayrutty, ambalo linakuja kutoka huko nje ya nchi. Utakuwa unakumbuka kupitia peji ya Rwegasira mwenyewe, kwa maana Jayrutty alitoa magari mawili kwamba moja litakuja, manake alitoa ahadi ya magari mawili kuwaleta Tanzania. Moja ni Irizar ambayo itatumika na timu ya nini? Ya Simba. Lakini Irizar nyingine ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Ya kuuzia jezi, bidhaa zake.
bidhaa zake ikiwemo Jezi.
Yes. Kwa hiyo kwa kuwaweka wazi watu waweze kuelewa hii Irizar sasa hivi ni Irizar ipi katika hizo mbili. Irizar hii ni kwa ajili ya jezi jamani. Sio ile ya timu ya Simba ambayo atapanda wachezaji. Hii ni ya jezi.
Wacha mambo yako
Na nilitoa za ndani kabisa toka jana kwamba gari iko bandarini na itaingia wakati wowote. Na sasa hivi taarifa haijawa rasmi, lakini taarifa zinazozagaa kwenye mitandao, gari ikionekana iko bandarini, si ndio? Lakini umeuliza swali hapa Cisco kuhusiana na hiyo Irizar, kwa nini ina nembo ya Scania? Umeelewa? Kwanza watu wafahamu kwamba Irizar ni gari ambazo
Yaani, Lugano, kabla hujafika mbali, hii gari ambayo inasemekana ni ya Simba sio ya klabu ya Simba.
Hii gari ambayo inakuja ni kwa ajili ya jezi. Sio kwa sababu ya wachezaji wa Simba, sio kwa sababu ya Simba.
Ile ya Simba iko wapi?
Ya Simba ndio inakuja sasa. Kwa hiyo watu wameshaanza
Inakuja hii ambayo iko bandarini sio?
Hiyo iliyoko bandarini ni kwa ajili ya jezi. Ni Irizar hiyo hiyo ambayo itatumika kwa ajili ya kuuzia jezi.
Ile ya Simba iko wapi?
Itakuja, ndio maana nikasema za ndani kabisa.
Haijaonekana kabisa.
Yenyewe haijaonekana. Hii imetangulia ni ya jezi. Si unaelewa vizuri?
Bwana wacha bwana.
Hiyo ni ya jezi. Sasa inaitwa gari ya jezi, ni Irizar ya jezi. Sasa hiyo bado ya Simba wenyewe ambayo ni ya timu. Na hiyo inakuja kutokana na, unajua Irizar inatengenezwa Hispania. Toka 1889 walianza kutengeneza brand ya Irizar. Kwa wenzetu huko. Kwa hiyo ni brand ambayo ipo muda mrefu. Lakini umeuliza kuhusiana na nembo ya Scania, kwa nini inaonekana pale? Moja kati ya viungo ambavyo vinashirikiana kwenye uzalishaji ni Irizar na makampuni mengine ikiwepo Volvo, ikiwepo Mercedes, lakini pia na Scania. Kwa hiyo inawezekana injini kila kitu kikawa cha nini? Kikawa cha Irizar. Lakini inawezekana bodi wakaenda kuchukua Scania. Ni kitu ambacho kinafanyika na sio mara ya kwanza. Wamekuwa wakifanya hivyo katika mahusiano na kuboresha ubora wa hizi basi. Kwa watu wasishangae kuona Irizar ambayo inaonekana nyuma ina Scania. Neno Scania lisiwachanganye, ni mahusiano kati ya hizi kampuni. Lakini kampuni ya Irizar ni kampuni inaitwa Irizar, inaitwa Irizar Company ambayo inazalisha magari kutoka Hispania. Kwa hiyo watu wasiwe na uoga kuhusiana na Irizar.
Wasishangae.
Hiyo ni gari rasmi ambayo imekuja kwa ajili ya nini? Ya kuuzia jezi za Simba.
Du. Bana, hii haina tofauti na ule msemo unaosema sura mpya miguu ya zamani.
Unamaanisha nini?
Gari ya Irizar lakini body Scania hii iko sawa sawa, lakini pia gari yenyewe ni used.
Of course, sikatai gari kuitwa used, lakini magari mengi ambayo yanakuja nchini.
Bwana Cisco, Nataka kidogo nimemsikia Lugano hapa akizungumza.
Yes.
Naomba kidogo niweke sawa kitu kimoja.
Ndio.
Lugano unazungumza kwenye issue ya branding na issue ya biashara.
Ndio.
Hakuna biashara ambayo inaweza ikawa ina chapa mbili. Haipo. Haipo biashara ambayo Nataka nimwambie, kwa hiyo haiwezi kawa engine ni ya Irizar alafu bodi ni ya Scania.
Sasa ile gari ya Simba Scania.
Haijawahi kutokea kwenye biashara. Mahusiano ya kibiashara yapo baina ya kampuni moja na kampuni nyingine yapo. Lakini kama yanakuwa mahusiano yapo ya kibiashara, maana yake sasa kuna namna ya kuweza kudili kwenye hayo mahusiano. Leo huwezi ukawa una godoro huku una chapa ya Banko huku una chapa nyingine. Hiyo kitu haipo. Ukiangalia gari ya Azam jinsi ambavyo ilivyo gari ya Azam ni full Irizar. Kwa hiyo ukiona gari ina Scania, maana yake hiyo ndio brand Ndio maana tunakuta kwamba tuna kampuni tunataka kuzungumza hapa. Kuna Scania, kuna Fiat, kuna Tata. Lini umeona gari ikiwa ina engine ya Fiat alafu huku ndani ina Tata? Kwa hiyo hiyo Lugano tuweke sawa. Tunafahamu kabisa kwamba uwekezaji hakuna ambaye anaweza kapinga jitihada za bwana Jayrutty Na hii ni zawadi ambayo inafanyika kwa klabu ya Simba.
ndio, kabisa.
Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba kama ni used iwe ni used, kama ni Scania iwe ni Scania, lakini hakuna uhusiano hata kwenye tairi. Huwezi ukawa una gari nyingine, tairi nyingine. Ndio maana gari ukiangalia kama ni Nissan, kwenye kila kitu ni Nissan, pako kila kitu utakachokiona gari wewe nadhani ushakuwa na magari. Kwa hiyo hiyo hoja ya kwamba kwa nini ni Scania na Irizar tusirahisishe. Lakini pia issue ya kwamba pengine ni kwa ajili ya biashara ya jezi na klabu ya Simba. Yaani mimi nataka tukae kwenye mlango mmoja, kwa maana ya kwamba huu mmoja tu. Watanzania ni watu ambao ni wapekuzi.
Kabisa.
Nasema watu wa kushadadia vitu.
Kabisa.
It's well and good. Lakini wewe unapokuwa unazungumza, kile unachokizungumza ndio nenda kakifanye.
Okay.
Leo hii hapa Simba hawajawahi kumiliki Irizar.
Yeah.
The same to Yanga hajawahi kumiliki Irizar.
Kabisa.
Ingetokea akasema jamani, mimi nitata Irizar lakini ni toleo la pili. Na nani angepinga?
Na wala kuahidi kama atatoa toleo la kwanza.
Ndio mfano labda. Nataka toleo la pili. Ni zawadi. Sio, unafahamu kwa klabu. Na nani angepinga?
Na zawadi umpangii mtu.
Kile unachokizungumza kwa ukubwa wake. Leo hii hapa watu wana mdoubt engineer kuhusiana na issue ya uwanja na hawaamini kwa sababu alishaahidi ndani ya siku 100 anafanya nini? Uongozi wake atatengeza nini?
Uwanja.
Ikashindikanika katika zile siku 100 za mwanzo. Ndio maana leo ukienda ukiwaambia kwamba uwanja uko tayari, uko tayari, watu wakiwa hawaamini, huwezi kuwalaumu kwa nini hawaamini, kwa sababu kuna kitu ulikizungumza na haukukikamilisha. Unaelewa sijui?
Yes.
Yaani kwa watu wanachukua ile first statement ya mtu kwamba alizungumza nini. Kwa hiyo kwa kwamba kama gari imeandikwa Scania, maana hiyo itakuwa ni Scania yenye mfano wa Irizar.
Kwa hiyo kama kuna nembo ya Irizar pia inakuwa shida ni nini?
Si sawa. Yaani nakwambiaje? Wewe angalia hapo kwenye biashara, fuatilia. Niambie ni bidhaa gani ambayo ilikuwa ina chapa mbili. Bidhaa product gani?
Lugano
Yaani fuatilia product gani ambayo unaifahamu wewe ilikuwa ina Nike alafu ina Puma. Ipi? Toka umeanza kufanya biashara.
Salama, ngoja nimuulize Lugano.
Branding cha msingi sana.
Lugano Lugano tulimpa kazi Salamba.
Branding cha msingi sana. Na ndio maana Unakuta wakati mwingine hata kwenye hizi product utaambiwa tu kwamba ni product hii lakini made kwenye nchi fulani.
Yes.
Samsung anatoa matoleo. Kuna toleo la Afrika, toleo la China na toleo ni la Europe, lakini the same Samsung. Si unaelewa sio? Sasa nataka uniambie ni bidhaa gani, ni gari gani ambalo lipo lina brand mbili ambalo umesha kuliona.
Kuna kitu nilikuwa na kisearch hapa. Nikauliza kuhusiana na Irizar na Scania. Wanasema Irizar na Scania sio washindani. Sawa? Wana mahusiano ya muda mrefu sana ya ukaribu.
Sawa.
Kwa hiyo gari la kwa maana Irizar na Scania wanaweza kashirikiana kwa sababu hawana ushindani, na ndio maana unaweza ukachukua kwa maana ya wanasema bodi bodi ambayo ikawa ni la Scania.
Sasa
na hicho kitu umekuwa ukikifanya.
Nataka nikuambie kitu kimoja. Anapo yaani nikusomea nikwambie kitu very simple sana. Sio taratibu, sawa.
Soma kwa hapa juu.
Irizar and Scania are not competitors. They are long-standing strategic partner in bus and the coaching industry. Sawa, taratibu tu unielewe. Rather than fighting for marketing share. Irizar Spain bus body builder, frequent building the premium coach bodies of high reliable Scania chassis and nini and the power nini hapa sema and the power trains. Sasa maana yake ni kwamba kama hawa wana mahusiano, lakini anapozungumzia chassis sio kuwa na nembo, sio issue ya nembo. Naomba unielewe vizuri. Yaani unaweza ukachukua mfano labda tu unielewe. Unaona kuna nani hapa? Hizi hoho. Haya maskani ya hoho au skani za Huawei. Ukiona tunajua hii ni hoho.
Au basi kuna basi gani Yutong. Ukiona hivi tu hata kama haijaandikwa, unajua hii nini?
Unajua Yutong. Yutong.
Ni Yutong. Yaani ile muonekano, kwa sababu tayari watu wanaijua nini ni Yutong.
Yutong.
Sasa ile bodi ya Yutong ile ikaenda ikaandikwa Scania, not problem. Si wana mahusiano ya kibiashara. Kwa hiyo wamechukua muonekano wa Yutong, wameweka chata nini ya Scania, Kwa sababu watu sio nini, sio makompyuta.
Ya Scania.
Sio, unanielewa?
Sawa.
Lakini haiwezekani gari ikawa ina chassis ya Scania alafu bodi ya Irizar. Hata kibiashara, kiuchumi, hata kiushuru haiwezi kuwa sawa. Unapokwenda kufanya registration, unafanya registration ya ipi? Ya kampuni ipi?
Lakini ukiangalia Salamba, kwa hoja ya msingi ni kwamba tumeona nembo ziko mbili kwenye gari. Mbele kuna Irizar, si ndio? Nyuma yake kuna Scania. Na hapa tumeangalia hawa sio washindani.
Sasa
Ina maana kwenye ushindani wao hakuna ugomvi.
nikakuuliza hivi, Yani nikakuuliza kitu kimoja ambacho nimekuuliza hapa. Hasa hiyo gari inakwenda kusajiliwa kama Scania au kama ni Irizar?
Ama Irizar.
Sasa inawezekana kwenye makubaliano yao umezungumzia umezungumza vizuri sana.
Acha
Hiyo ni Irizar Scania.
Achana wao.
Unajua alizungumza vizuri Salamba kwenye branding, kwenye branding.
Achana zile internal. Achana zile internal, zile negotiation. Sasa tunakuja kwenye kibiashara. Gari imefika bandarini sasa. Maana thamani ya Irizar ni difference na thamani ya Scania. Irizar ni miongoni mwa classic bus, tunakubaliana wote, kutoka Spain.
Yes.
Very sure.
Classic bus ambayo ni ya gharama juu na ushuru unatozwa kutokana na branding Yani thamani ya kitu.
Kabisa.
Leo hii ukienda kuagiza hizi hata hizi kamera, kwa nini unaambiwa nyingine labda ina labda Sony ni bei ya juu, labda si Canon na nini, ziko tofauti tofauti. Maana hata ukiingiza pale bandarini wanaangalia watu wa TRA ni brand gani, ndio wanapiga wanaangalia ushuru. Ndio maana hata leo mimi nikiingiza IST, ushuru wangu hauwezi kuwa sawa nikiingiza Benz.
Kabisa.
Unaelewa? Kwa sababu Benz ni classic. Sasa nakuuliza wewe sasa, kama gari itakuwa ina nembo mbili ambazo zimesajiliwa kibiashara, maana hizo ni kampuni mbili ambazo zimesajiliwa kibiashara. Huku mbele kuna Irizar, huku kuna nini? Kuna Scania.
Kuna Scania.
Tutakwenda kuchaji kwa gharama ipi?
Nilikuwa najaribu kuangalia hapa. Hebu angalia hata inembo hapa. Umeona eh? Ina Scania na Irizar i6.
Ndio Nikasemaje?
Maana yake hizi ni nembo ambazo zitakuwa zimeungana kwa pamoja.
Unasikia? Umeona kilichofanyika hapa sasa? Ukiunganisha hivi, niko pamoja na wewe. Ukiziunga hivi, umeona hivi? Scania nini? Irizar.
Irizar.
Maana yake ni nembo nini?
Moja.
Moja. Scania Irizar.
Irizar.
Lakini sio mbele Scania, nyuma Irizar.
Nyuma Irizar.
Au bodi ya Scania, sio unaelewa?
Chassis Irizar.
Chassis ya Irizar. Hapo sio unaelewa kizungumza mimi. Kwamba kama itakuwa ni Scania Irizar i6, maana yake ni toleo maalum la partnership kati ya Scania na Irizar.
Na mimi ninachokielewa,
Sio unaelewa? Kwa hiyo hapa sasa tutofautishe hapo. Lakini sio niambia kwamba eti kwenye engine ni ya Irizar, alafu bodi ni ya Scania. Ah, kama ni Scania Irizar, maana kwenye kila sehemu tutaona nembo ya Scania Irizar. Kuna kipindi hawa nani hawa Crown walitoa gari zao mpya baada ya miaka sio ngapi, wakatoa zile Crown gani na gari zao za Crown ambazo zilikuwa ziko tofauti. Walitengeneza gari special kwa ajili ya kuweza, nafikiri walikuwa wanatuuza miaka mingapi sikumbuki. Kwa hiyo inakuwa ina brand ya tofauti. Kwa hiyo ukiniambia ni Scania Irizar kama ilivyo, very fine kwamba ni Scania, ni joint ya product ya Scania na Irizar, lakini sio chini kwenye chassis number iwe ni Irizar alafu body ni ya Scania. Hiyo mimi ndio nikasema tuwekane sawa hapo. Tuwekane sawa kwenye hilo kwamba hilo kitu kiuchumi alikubaliki. Maana yake hii inakuwa ni brand partnership.
Yeah, mfano mzuri ni huu hapa.
Twende.
Mfano mzuri ni huu hapa.
Nimekwambiaje? Simuona hapa? Irizar nini? Scania.
Irizar Scania.
Hii inakubalika. Sio hujanielewa?
Yeah.
Yaani hii hapa ni Irizar Scania, sio Irizar. Irizar Scania.
Scania.
Manake ndio nini? Registration sawa, brand name Irizar Scania. Ni toleo maalumu la kuonyesha ushirikiano baina ya Irizar nini na Scania.
Scania.
La kwa hiyo hapo ukienda nyuma kwenye gari utakuta Irizar Scania.
Yes.
Ukienda kwenye chassis number utakuta Irizar Scania.
Irizar Scania.
Ukienda kwenye tairi utakuta Irizar Lakini sio niambie kwamba body ni Scania alafu chassis number ni Irizar.
Irizar Scania.
Huo ni wizi kama wizi mwingine.
Lakini inawezekana ni ubunifu tu ambao wameamua kufanya. Lakini kikubwa nadhani Salamba ilikuwa ni kuwasaidia watu kwa nini neno Scania ipo kwenye Irizar.
Haupo. Ndio nasema kwa maana
Ni kwamba hawa sio washindani na ushindani wao unaweza ukawa katika mfumo huu.
Mimi nataka nikuache kwa maana kwamba si mara moja makampuni yamekuwa yakipati na kutoa A specific brand kwa ajili ya kuonyesha ushirikiano. Si mara moja, inaweza kutokea, lakini inakuwa kile ambacho mnakifanya kinakwenda kusajiliwa specific kwamba hii hapa leo kuna Like Media, kuna Salamba TV.
TV.
Kwa hiyo tunataka kuingia official, tunakwenda kusajili new logo ya Like Media Salamba TV.
Na Salamba TV.
Inakuwa ni new logo ambayo haihusiani na Like Media na Salamba TV.
Na maana logo mpya tena.
Logo mpya ambayo inakuja kumerge. Kwa hiyo na TRA au watu wa fedha watakuwa na account kwa ule udini ule muunganiko wetu. Lakini sio leo hii, leo mimi nikae mbele hapa pana Dominic Salamba au Salamba TV. Huku nyuma pana Like Media. Huku nyuma kuna nembo ya Salamba TV. Hapa Like Media, huu ni wizi kama wizi mwingine ambao kimsingi haukubaliki. Kwa hiyo nataka tu niweke hilo sawa, lakini mimi sipingani na whether ni used car au whatever, kwa sababu hata hiyo used ya Irizar haiwezi kuwa kama ni Scania mpya au basi nyingine si Yutong. Irizar ni kampuni ambayo iko classic. Ni kampuni ya juu, ni mabasi ambayo yamethibitika kutumika na timu kubwa barani Ulaya, ambako tunajua most of the company of the team wanatumia Irizar, ni luxury one. Kwa hiyo used yake haiwezi kuwa sawa kama na basi lingine ambayo tunaweza kulizungumza katika mazingira mengine. Kwa hiyo mimi sijalikataa, lakini ni kitu kingine nafikiri wakati mwingine hawa wawekezaji au hawa wafadhili wanapokwenda kuzungumza wajue kwamba wanazungumza na watu ambao wanaufikirio. Saizi vitu vinakaa. Saizi vitu vinakaa.
Kabisa.
Toka mbele, be specific. Waambie watu. Na sio baya kwa sababu umetoa msaada. Yaani huo ni msaada na ni roho nzuri. Kuna wangapi wana hela washindwa kutoa?
Kwamba angetoka angesema nitaletea used.
Sio mbaya. Kwa sababu gani? Most of the car ambayo Tanzania tunatumia ni mapya. Nikuulize wewe. Magari mengi ambayo Tanzania tunatumia ni mapya. Wewe gari lako ni jipya?
Hapana.
Mengi huwezi kutumia.
Hakuna. Yaani ni almost Watanzania sasa pekee ni 5% tu ndio ambao wanatumia magari
Zero kilomita haiwezekani.
Magari mapya.
new. Tano tu. Magari yote tunaotumia haya kwetu sisi ni used, inakuja gari na kilomita 20,000, 60,000, 70. Kwa hiyo kwa Tanzania kitu used kwa gari si kitu cha ajabu ukitoa pengine serikali na mashirika makubwa ambayo yanachukua zero. Lakini 90% ya sisi wote ambao tunatumia, hata hawa wasanii wenu hao wote mnaozungumzia wote tunatumia ni used car from Japan, from sehemu nyingine. Kwa hiyo sio issue. Lakini ukisema a new brand, new brand iko ni kitu kingine, manake ni 0 kilomita.
Kilomita.
Lakini ukituambia
Lakini Salamba, kama tuna kumbukumbu vizuri, tunaweza kuthibitisha kwamba kweli alizungumza kwamba new brand au alisema ataleta gari.
Mimi nasemaje? Mimi sijamkosoa au sijampinga. Ninachokisema ni kwamba hata kama ameingiza used isimkate, kwa sababu most of the car in this country, kuna nchi ukienda nchi za dunia ya kwanza hauruhusiwi kutumia gari used. Leo nenda Korea, nenda wapi, ni all ni gari mpya, kwa sababu wamefika hatua ambayo imepiga hatua wenzetu.
Na ikifika kilomita fulani itabidi uiondoe.
Unaondoa. Sisi kwetu huku bado tujafikia huko. Kwa magari mengi tunayotumia niko yaani utofauti mwingine itakuwa ni kilomita 5,000, lingine 10,000, mpaka mtu ananunua gari kilomita 100,000.
Sisi mpaka ikatae yenyewe.
Mpaka ikatae. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mtu leo akisema wana gari used, sawa, limenunuliwa, hata huyu anayezungumza gari yake ni used, whether na aria na nini, hamna mpya. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo isimkate kwamba why nimechukua used, kwa sababu hata hizi timu zenyewe magari yao mengi ni used.
Kwa hiyo sasa hapa sisi hapa tu wawili tumekubaliana kwamba ni kijana wa Kitanzania Joseph Rwegasira anastahili kupongeza kwenye hatua hii.
Mimi binafsi ninampongeza, usijenielewa. Mimi ninampongeza na ni kwamba asisite. Yaani kwamba
ukosoaji huu usimtoe kwenye njia.
Yaani kusema ni used. Magari yote used, lakini yeye ametoa. Kuna watu nana hawajatoa. Kwa hiyo ni wa kumpongeza, cha kufanya gari ichukuliwe, iwekewe vizuri, ikae katika muundo mzuri, itumike, kwa sababu most of the car ambayo tunatumia ni used. Kwa hiyo mimi ni yani ni isimkate bwana Jayrutty akaona kwamba hapana, haya ni maneno ya kawaida tu. Hata kama ungenunua mpya bado watakwambia la mkopo. Hao ndio watu wa Tanzania.
Kabisa.
Utaona mkopo, lakini as long as ametoa hiyo gari ichukuliwe. Ndio maana ukiangalia magari mengi yanayoingia Tanzania, kama unafuatilia, ukienda pale bandarini, hata mabasi haya unakuta yapo katika hali sio nzuri. Yanachukuliwa, yanakwenda yadi, yanaandaliwa, ndio unayaona yanatoka wapi? Barabarani. Kwa sababu sio new cars.
Barabarani kabisa.
Hizi zinakuwa zimetumika Ulaya, na ndio uwezo wetu kununua gari Irizar mpya, brother, sio kitu kidogo.
Sio kitu ambacho kidogo, Ni kitu kikubwa, lakini kwa hiki alichokifanya, hiki tu alichokifanya ni kitu kikubwa cha kupongezwa.
Kidogo, kidogo.
Kwa hiyo personally nina appreciate juhudi zake na mchango wake wa kuweza kuisaidia klabu ya Simba, lakini pia kuusaidia mpira wetu.
Kwa hiyo achukulie kama utani. Kuna kauli ya Ally Kamwe. Tuseme kaandika Ally Kamwe. Anasema ile gari ilikuwa inakusanya samaki huko ilikotokea.
Sasa wewe Uitegemea Ally Kamwe aipongeze gari ya Simba?
Unategemea kwa weledi unaweza kuipongeza kama ni nzuri ili nao wapate chachu ya kupata gari kama ile.
Hatuko huko. Unategemea Ahmed Ally ataisifia Yanga? Haiwezekani.
Mimi nadhani ni vizuri tukifikia huko kama mtu amefanya kitu kizuri.
Hatuwezi kufikia. Tukifikia huko tutakwenda kuua ule utani na ule ushabiki wa Simba na Yanga. Siku zote hii vuguvugu unaoliona hili, kizuri cha Simba ni kibaya cha Yanga, kibaya cha Yanga. Ndio maana leo hii hapa mfano tu Chama alipokuwa Simba, Simba walimtukana. Wakasema kwanza ni kilema, si vitu gani gani, vitu vingi vikaongelewa. Leo amerudi huku, Hao wanamtukana, wanamsifia.
Wanamsifia.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Kawaida.
Lakini sasa sisi ambao tupo katika hizi media ndio tuna wajibu wa kuwaelewesha watu. Yaani hiyo jukumu sio la, yaani Ally Kamwe ukimwambia anakosea unakuwa unamkosea wewe. Ukimwambia Ahmed Ally anakosea unakuwa unamkosea. Sisi ndio tusimame kuwaambia watu kwamba reality is
Black is white
white is. Sisi ndio kazi yetu sisi ya kufanya ya kuweka watu katika mazingira ya msawazo. Lakini Ally Kamwe ametimiza kazi yake, ametengeneza chaos, amefanya watu wa Simba wakose confidence kama ambavyo Ahmed Ally anafanyaga kwa wakati fulani. Likitokea jambo Yanga wanatuhumu, yeye anakuja na anaposti, anapongeza. Sisi unaelewa?
Nakuelewa.
Yeye anapongeza. Ilifika hatua ile mechi baada ya kupeleka uwanja wa Isamuhyo, akasema ni among of the best pitch in Tanzania. Si unaelewa?
Yeah.
Utegemea naye aseme picha sio nzuri? Haiwezekani. Kwa hiyo nafikiri kwa wale wewe ndio una wajibu kama umekuja umedipu umeangalia kuna mashirikiano kati ya Irizar na Scania ilianza mwaka 1800 na ngapi, iko Spain. Hiyo ndio kazi yako wewe kuwapatia watu details. Kwa hiyo hata kama wakiamua kufanya utani, lakini reality wanaifahamu.
Washaipata.
Tuko pamoja.
Bana, tuko pamoja na tunaendelea kuwa pamoja, endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Cisco. Bado tuna dakika takriban 20 mbele za kuendelea kuzungumza hapa.
Naweza kumalizia kidogo Cisco, Najua nataka kuhama hapo.
Yes.
Ushirikiano huu ambao unahusiana na hizi joint venture mbili kwa maana ya Scania na Irizar. Kwanza inahusisha, unajua ukizungumzia Irizar unazungumzia ni kampuni ambayo wanasema kile kitu kinaitwa kuboresha magari kwa maana zile luxury gari, si ndio?
Yes.
Ushirikiano huo waliuangalia kwenye engo moja kwa sababu kwa upande wa Scania, sawa, upande wa Scania ni wazuri sana kwenye chassis pamoja na masuala mazima ya engine, lakini kwenye upande wa kuboresha ubora wa ile gari kwa maana Irizar ndio ambao ni bora sana. Kwa hiyo muunganiko huu ukatengeneza sasa kwamba ili gari zetu ziwe na ubora tunahitaji chassis nzuri kutoka Scania.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Tunahitaji chassis pamoja na engine, lakini huku kwa upande wa Irizar wanahitaji uboreshaji, coach zile za kurelax na distance za kukaa kwenye gari na vitu vingine kama hivyo. Vyote viliangaliwa kwa upande wa Irizar, ndio maana akatengeneza joint venture. Sasa hayo magari sometime pia yanaangalia mfano full Irizar zile zinaweza kabakia kule kule Europe. Lakini mixer zinaweza kashuka kwenye madaraja ya chini huku ambako ni Afrika, si wapi nchi zingine hizo. Na ndio maana ili kuweza kufikia hayo maeneo kwa urahisi kati ya Irizar na Scania itabidi watengeneze nguvu ya kuwafikia watu kwa wingi zaidi. Kwa hiyo hiki kitu ambacho watu wana doubt pengine kuuliza kuhusiana na Irizar na Scania kwamba sasa mbona Scania, watu waelewe kwamba ni muunganiko ambao watu waliutengeneza ili kuleta ubora zaidi kwenye gari za aina hiyo.
Mimi nikushukuru sana Bwana Lugano Israel kwa ufafanuzi wako mzuri kweli kweli juu ya gari hiyo ambayo ipo tayari, lakini si ya Simba kwa mujibu wa maelezo yako. Hii ni kwa ajili ya jezi ya Simba, inakuja.
Yes, ni kwa ajili ya kuuza jezi.
Hatujui itakuja mwaka gani, kama mwaka huu ama mwakani ama mwezi huu ama kesho, tunasubiri nayo ifike.
Mimi ndo nilitoa za ndani jana kwamba inakuja mzigo.
Kwa taarifa zako za ndani nyingine,
Hiyo gari nyingine, hiyo gari nyingine Haiko mbali sana, haiko mbali.
baada ya muda gani? Lugano? Haiko mbali.
Yeah, haiko mbali. Lakini mimi nitamani kuona Cisco kwenye hizi
Hapo haipo mbali, inaweza ikatumika msimu ujao, tafsiri yake.
Of course inaweza kutumika msimu ujao. Na unajua kuna kitu Cisco kimeleta taharuki kubwa sana kwenye hili tukio. Unaweza kujiuliza kwa nini Taarifa ya Irizar imevuja na imeenda kuvuja mpaka imemfikia Ally Kamwe. Unajua, ukiangalia kwa upande wa Simba, tulishazungumza toka kipindi cha nyuma kwamba kuna jasusi ambaye anawapa taarifa kwa upande wa Yanga.
Anawapa taarifa Young Africans.
Sasa kwa upande wa Simba itabidi wawe makini sana kwenye mazingira. Inawezekana kuna watu wanavujisha hizo siri.
Hizo siri.
Kitu ambacho kinakuwa sio sawa. Kweli inaonekana gari kama la zamani hivi. Lakini ndio itakiwa ivuje.
Gari itakiwa itoke kwanza, Ingeenda hata pale Vingunguti, ingeingia boarding, ingenyokwa, ingechomoka pale, ingevujishwa.
Take branding kidogo. Maji kidogo, alafu Lakini pia challenge ni kwa upande wa kitengo cha habari cha Yanga, cha Simba. Kama Ally Kamwe katoka na kuimoko kwa maana ile gari yenu ambayo inahusiana kama hata kama ya Jayrutty ambaye ni mtu ambaye anasambaza vifaa vya Simba, si ndio? Alafu nyie mmekaa kimya, sijaona posti yoyote toka Ally Kamwe ametoa posti zake, sijaona chochote ambacho kimetokea upande wa nini?
Wa Simba.
Wa Simba. Kama utakuwa unakumbuka jana nilipokuwa ninatoa hizi details, hizi story kuhusiana na swala la hiyo basi, si ndio? Nilizungumzia mgogoro mkubwa ambao uko ndani ya Simba. Sasa usiende kuathiri hata wale watu ambao wako ndani kwenda kumfanya yule mwekezaji upande wa jezi ajisikie vibaya.
Vibaya.
Kumbuka huyu Cisco ni Mtanzania mwenzetu pia. Ni kijana ambaye amejitafuta, hajatoka kwenye familia yenye watu matajiri.
Kabisa.
Kesho na kesho kutwa unaweza kuwa wewe Cisco, je, mtu akitokea anakuvunja moyo inakuwaje? Kwa hiyo ningetamani kumuona hata Ahmed Ally atoke azungumze, atoe ufafanuzi, akae aitetee Simba pamoja na mwekezaji wa Simba.
Changamoto.
Yale ambayo yanazunguka ndani ya Simba ambapo watu wanatafsiri kama kuna mgogoro ndani ya Simba. Umeelewa? Kuna pande ambazo zimegawanyika. Ahmed Ally anatakiwa kutengeneza muunganiko. Hata wana Simba wenyewe wanatakiwa waunganike wao pamoja kuhakikisha kitu ambacho kinahusu Simba kiwe ni kitu ambacho lazima kisimamiwe kiwe sawa sawa. Kama ambavyo wanafanya upande wa Yanga.
Nikushukuru sana Lugano Israel, nusu saa ya nguvu kweli kweli imetosha mimi, wewe pamoja na Dominic Salamba kuzungumza.